Hamjambo wanafunzi wangu, ningetaka tuendelee kuzungumza ama tuendelee kuchambua riwaya ya Chozi la Heri, na tulikuwa tunaangazia majazi. Kwa hivyo somo la pili letu la majazi, tunaendelea na kusema katika ile riwaya kuna majazi mengine kama msitu wa heri. Msitu wa heri ina maana ya heri ama nafuu. Kwa hivyo ile heri inamaanisha nafuu. Ukiangalia wake zake wawili wa mzee Mwimo Msubili wanakuwa na heri baada ya kuhamia walikotoka na kuingia katika msitu wa heri. Walikotoka kulikuwa na uhasama kutokana na udogo wa ardhi. Kwa hiyo wanapofika pale katika msitu wa heri wanapata nafuu. Tuna mzee Kedi. Kedi ni maana ya tabia mbaya ya mtu. Kwa hivyo anaichoma familia ya Ridhaa ya watu watano wote, ijapokuwa wale ni majirani. Kwa hivyo ana tabia mbaya, anachoma jirani ama anahusika katika kuangamiza familia ya Ridhaa. Kuna Shamsi. Shamsi ina maana ya jua. Maana ya kiistiari ni kwamba Shamsi angekuwa nuru katika familia yake. Babaye alimuona kama mshumaa wenye tumaini ambao ungekuja kumtoa katika hali ya ulitima. Kwa hivyo ukisoma katika ukurasa wa 132 utapata hayo. Kuna muhusika kama Tuama. Tuama ina maana ya teremka chini na kutulia ama kwama. Mawazo ya Tuama kuhusiana na tohara anayashikilia. Yeye angali anasifu tendo la tohara kwa wasichana. Anadai bila tohara mwanamke hubakia kama mtoto. Anadai bila tohara mwanamke anabakia mtoto. Kwa hivyo amekwama, yale mawazo yake yamekwama pale. Ndiposa akaitwa Tuama. Naweza kuangalia ukurasa wa 144. Alafu kuna maarifa kama majazi. Maarifa inamaanisha werevu. Maarifa anadhihirisha werevu kwa kuasisi kikundi cha kupigania haki za kibinadamu kijijini mwao. Kwa hivyo anawaleta, anaanzisha kikundi cha kupigania haki. Kwa hiyo ni kutokana na ule werevu ama maarifa yake anaunda kikundi kile. Kwa hivyo tunasema hayo ni majazi. Unaweza kuangalia ukurasa wa 145. Vile vile kuna majazi ya kituo cha Mwanzo Mpya. Kwa nini ikaitwa kituo cha Mwanzo Mpya? Pale shughuli ya kwanza ni ya kwanza kufanyika. Kwa mfano katika kituo cha Mwanzo Mpya, kituo cha kwanza kujengwa na Ridhaa katika eneo ambamo jumba la Ridhaa lilichomwa. Kwa hivyo ni kituo cha kwanza ambacho kinajengwa. Kwa hivyo huo ni mwanzo mpya. Selume anaanzisha maisha upya, kuacha kazi katika hospitali ya umma na kujenga maisha yake upya katika maisha ya mwanzo mpya, katika hospitali ya Mwanzo Mpya. Vile vile kuna Selume. Selume anaanzisha maisha upya pale katika kituo cha Mwanzo Mpya. Kuna Tuama anabadilisha mawazo yake kuhusu tohara, anaacha kupigia dembe jinsia ya kiume na vile vile kuanza maisha upya. Anapigana pia, kuna Kipanga. Kipanga anaanzia maisha yake upya na kuacha ulevi. Pete anakubali kuanza maisha upya baada ya kuokolewa kutokana na kunywa sumu akitaka kuavya. Kwa hivyo hao wahusika wote wanaanzia maisha yao upya katika kituo cha Mwanzo Mpya. Vile vile kuna majazi kama afueni. Afueni inamaanisha nafuu kwa mtu mwenye shida ama mwenye maumivu, anapata nafuu. Kwa hivyo Ridhaa anapata nafuu baada ya kuhamia afueni. Kumbuka kule alikokuwa katika msitu ule wa Heri, nyumba yake ilichomwa, familia yake iliangamia. Kwa hivyo anapohamia afueni, maisha yake pale yanabadilika, anapata nafuu. Ukurasa wa 137 hadi ukurasa wa 138, ukisoma pale utapata afueni. Kuna majazi ya kazikeni. Zika ni kufukia, kufukia. Kwa hiyo raia katika jiji hili wamefukiwa katika umaskini, wanaishi katika mabanda yaliyojengwa na udongo na mabati. Kwa hiyo wamezikwa katika umaskini, ndiposa ikaitwa Kazikeni, ukurasa wa 138. Kuna majazi ya fungo. Fungo ina maana ya kufunga. Kufunga ni maana ya kistiari ni kudhulumu. Kwa hivyo Fungo ni mhusika ambaye anamdhulumu Pete kwa kumwoa akiwa darasa la 7, na vile vile anamwachisha masomo. Badala ya achane naye aendelee na masomo, anamuoa. Kwa hivyo amemfunga ama amemdhulumu. Ukurasa wa 149. Mwisho kuna mabavu. Mabavu ina maana ya nguvu. Kuna huyo mhusika anaitwa Mabavu, anatumia nguvu kuipoka familia ya Shamsi mashamba yao. Kwa hivyo ametumia nguvu, ndiposa akaitwa Mabavu. Kwa hiyo msikilizaji wangu, kipindi hiki tumeangazia majazi. Kwa hivyo unaweza kusikiliza na kufanya utafiti zaidi. Tutakuwa pamoja katika kipindi kijacho katika somo jingine. Asanteni.